السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة في الدين، وكل بدعة في الدين ضلالة، وكل ضلالة في النار. اللهم نجنا وسلمنا من النار يا رب العالمين. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwa kutuwezesha sisi kufikia katika siku za mwisho mwisho katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, ambalo kunapatikana katika mwisho mwisho huu wa mwezi mtukufu wa Ramadhan Lailatul Qadr. Kwa hiyo tumshukuru Allah tabaraka wa taala kwamba yeye ametuwafikia kufikia katika umri ambao tumefikia hivi leo, na pia tukaweza kuidiriki na kuiswali salatu dhuhur maa aljamaa. Hii yote ni katika neema zake Allah tabaraka wa taala ambazo tunafaa kuzishukuru, kwani wengi wamezikosa na hawanazo neema kama hizi. Katika maudhui zilizokuwa tumetangulia kusoma au kukumbushana, ilikuwa ni maudhui ya min asbabi dukhuli aljanna, katika miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya huyu mwanadamu kuingia katika pepo ya Allah tabaraka wa taala. Taja al-imanu billah, muamini Allah tabaraka wa taala, al-amalu saliha, kutenda matendo mazuri, kutaja at-taubatu wal istighfar, kufanya tauba na kuomba msamaha kwa Allah tabaraka wa taala. Sasa leo kwa uwezo wa Allah tabaraka wa taala tutazungumzia mada ambayo inashikamana pia na maudhui ya tuliyokuwa tumeitaja, nayo ni ad-du'a, dua au maombi. Katika miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya huyu mwanadamu kuipata pepo ya Allah tabaraka wa taala ni pale tu pindi anapokithirisha kufanya sana katika kuomba hii pepo ya Allah tabaraka wa taala. Al-iktharu min ad-du'a, kukithirisha katika kuomba zile dua, kuomba pepo ya Allah tabaraka wa taala. Hii ni katika miongoni mwa sababu ambayo itamfanya huyu mwanadamu kwamba aipate ile pepo ya Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala anasema, waqala rabbukum, sema Mola wenu, ud'uni astajib lakum, niombeni mimi basi nitawajibu. Innal ladhina yastakbiruna an ibadati, hakika wale ambao ni wenye kufanya kiburi, an ibadati, kuhusu hizi ibada zangu, sayadkhuluna jahannama dakhirin, hawa watakuwa ni wenye kuingia katika moto wa jahannam, hali ya kuwa wao ni wadhalilifu, wanyonge sana. Kwa hiyo Faduau ibadatun, dua ni ibada, yutawajjahu biha ila Allahi tabaraka wa taala, ni ibada ambayo inafaa huyu mwanaadamu kuielekeza au kuomba hii dua kumuomba Allah tabaraka wa taala. Wala yajuzu an yutawajjaha biha ila ghairihi, wala haifai huyu mwanaadamu kwamba yeye aombe ile dua na kuelekeza ile dua kwa mwingine isipokuwa Allah tabaraka wa taala. Hata kumuomba ambaye ni afdalul khalq, bora katika viumbe vya Allah tabaraka wa taala, ambaye ni Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia inakuwa haifai. Dua inatakikana kuomba Allah tabaraka wa taala, kwa sababu dua ni ibada. Fannabiyu sallallahu alaihi wasallam wa huwa ashraful khalq, Mtume rehma na amani zimshikie yeye, pamoja na kwamba yeye ni katika viumbe vilivyokuwa bora, wa arfauhum qadran inda Allahi, na yeye pia ni katika miongoni mwa wale ambao wamenyanyuliwa mpaka daraja zake kwa Allah tabaraka wa taala. Yusi ummatahu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anahusia umma wake an tatawajjaha ila Allah wahdahu biddua, anahusia umma wake kwamba waelekee kwa Allah tabaraka wa taala kwa kumwomba dua peke yake. Ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam siku moja akamwambia Ibn Abbas radhiallahu anhu, anamwambia maneno gani? Anamwambia ya ghulam, anamwambia Ibn Abbas, ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, hakika yangu mimi nitakufundisha wewe maneno ambayo nakufundisha maneno, ihfadhillaha yahfadhak, muhifadhi Allah tabaraka wa taala, na yeye Allah tabaraka wa taala atakuwa ni mwenye kukuhifadhi wewe. Yani kumuhifadhi Allah tabaraka wa taala ni kule kufuata yale maamrisho yake Allah tabaraka wa taala na kuepukana na yale makatazo ambayo Allah tabaraka wa taala ameyakataza. Ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah tabaraka wa taala, utamkuta wewe Allah tabaraka wa taala siku zote yuko mbele yako na anakuelekeza. Kisha anamwambia maneno, idha saalta fas'alillaha, utakapouliza wewe, utakapouliza, utakapoomba msaada, utapokuwa wewe una matatizo na unataka kusaidiwa, basi fas'alillaha, muombe Allah tabaraka wa taala, muulize Allah tabaraka wa taala katika matatizo yako wewe uliokuwa nayo. Wa idha sta'anta fasta'in billah, na pale unapokuwa wewe unataka msaada, basi taka msaada kutoka kwa Allah tabaraka wa taala. Kisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Abbas kwamba wa'lam, jua wewe, anna al-ummata, kwamba huu umma, yani mjumuiko wa watu wote katika hii dunia, katika huu ulimwengu, law ijtamau ala an yanfa'uka bishay'in, lao wangejumuika wao ili waweze kukunufaisha wewe na kitu chochote, lam yanfa'uka illa bishay'in kad katabahu Allahu laka, hawawezi kukunufaisha wewe isipokuwa kwa kitu ambacho Allah tabaraka wa taala amekuandikia wewe. Na pia wa in ijtamau ala an yadhurruka bishay'in, na lau pia kwamba hawa umma, mjumuiko wa watu wote Katika hii dunia wakajumuika, ala an yadhurruka bishaiin, kwamba wao wakudhuru wewe na kitu chochote. Lam yadhurruka illa bishaiin, hawatokudhuru wewe na jambo lolote. Kad katabahu Allahu alaika, jambo ambalo Allah tabaraka wa taala amekuandikia. Rufiat alaqlam wa jaffat as-suhuf, kalamu tayari zishanyanyuliwa, qadari ya Allah tabaraka wa taala ishapita. Wa jaffat as-suhuf, na pia makaratasi tayari yashakauka. Kwa hiyo huyu mwanadamu anatakikana kwamba yeye amuombe Allah tabaraka wa taala. Haya ni maamrisho Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anamwamrisha Ibn Abbas kwamba anapokuwa yeye anataka kuhifadhika, basi amuombe Allah tabaraka wa taala, awe atakuwa ni mwingi katika kuomba zile dua. Falisti'anatu billah, kwa hiyo kule kutaka msaada kwa Allah tabaraka wa taala, wasualu lillah. Falisti'anatu billahi, kutaka msaada kwa Allah tabaraka wa taala, wasualu lillah, na kumuuliza Allah tabaraka wa taala. Mwana Adam anapokuwa kwenye swala, katika kila rakaa anakuwa ni mwenye kusema iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, kwako wewe Allah tabaraka wa taala ndiye tunye kuabudu na kwako wewe tunataka msaada. Kwa hiyo wala ahadan ma Allahi mahma ala qadruhu min al-anbiya'i was-salihin, wala hakuna yeyote yule ambaye anafaa kuomba isipokuwa Allah tabaraka wa taala, mahma ala qadruhu, hata kama yeye itakuwa amenyanyuka vipi kile cheo chake na daraja zake, sawaan kana min al-anbiyai, sawa awe katika miongoni mwa manabii, wasalihina, na watu wema. Haifai kuwaomba viumbe wengine, anayestahiki kuombwa ni Allah tabaraka wa taala. Na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ametukataza kwa hilo kwamba sisi tusiye ni wenye kufanya dua kuomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kasema, la tatruni kama atrat an-nasara ibn Maryama, musinipitishe mimi mipaka, musizidishe mimi mkapitisha mipaka kama vile walivyopitisha mipaka manaswara kuhusu Ibn Maryam. Innama ana abdun faqulu abdallahi wa rasuluhu, hakika yangu mimi ni mja, basi semeni abdallahi wa rasuluhu, kwamba mimi ni mja wa Allah na mtume wake. Wala shakka, hapa hakuna shaka, anna tawjiha ad-du'a li rasulillah, kwamba huyu mja kuomba ile dua yake kwamba yeye akawa anamuomba mtume wa Allah tabaraka wa taala, min a'zami anwa'i al-itra, hii ni katika kubwa ya kule kupitisha mipaka ambayo mtume mwenyewe sallallahu alaihi wasallam amekataza. Bal huwa shirkun, bali hili linakuwa ni katika miongoni mwa ushirikina. Faddu'a ibadatun, dua inakuwa ni ibada. Wal ibadatu yajibu an takuna lillahi wahdahu, na ibada inafaa kuwa kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala peke yake. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, ad-du'a huwa al-ibada, dua ni ibada. Kwa hiyo mata yustajabu ad-du'a, wakati gani hii dua ya huyu mja inakuwa ni yenye kujibiwa na Allah tabaraka wa taala?
Vipi itajibiwa dua ya mja? Sharti ya kwanza kwamba ya dua ya mja iwe ni mwenye kutakabaliwa na kukubaliwa kwa Allah tabaraka wa taala, kama tulivyozungumza hapa, yani ni iwe khalisan lillahi tabaraka wa taala, awe huyu mja atakuwa ni mwenye kuomba ile dua kwa kumuomba Allah tabaraka wa taala peke yake, atakase maombi yake anayoyafanya, awe atakuwa ni mwenye kuyafanya kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, asiwe ni mwenye kuchanganya katika maombi kama yale na aina yoyote ya ushirikina, kumshirikisha Allah tabaraka wa taala. Bi an daa ghaira Allah, kwa yeye kuomba asiyekuwa Allah tabaraka wa taala. Hii itasababisha kwamba ile dua yake isiwe ni yenye kukubaliwa na Allah tabaraka wa taala, bali badala kwamba hii dua iwe ni ibada, inakuwa tayari inaingia katika ashirk, inakuwa ni ushirikina. Pia katika mambo ambayo yatasababisha huyu mja kukubaliwa na kuwa iwe itakuwa ni yenye kukubaliwa na Allah tabaraka wa taala, kwa sababu Allah tabaraka wa taala ashaahidi tayari, idha sa'alaka ibadi, pale watakapokuuliza mimi waja wangu, anni, kunihusu, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'ani, hakika yangu mimi niko karibu, ni mwenye kujibu maombi ya yeyote yule ambaye atakayekuwa ni mwenye kuniomba mimi. Waduau, dua, min aqwa alasbab fi daf'i almakruhi wa husuli almatlub, ni katika miongoni mwa sababu kubwa sana ambazo zitamkinga huyu mwanadamu kutokamana na udhia, wa husuli almatlub, na kupata yale anayoyataka. Wa min anfa'il adwiya, na dua ni katika miongoni mwa dawa ambazo zinakuwa na manufaa zaidi. Wa huwa yudafi'u albala, dua siku zote ndiyo yenye kumkinga huyu mwanadamu kutokamana na balaa. Wa yualijuhu, na ndiyo yenye kumtibu yeye. Wa yamna'u nuzulahu, na inakuwa ni yenye kumzuilia huyu mwanadamu kushukiwa na matatizo na mambo ya balaa yote. Wa yarfa'uhu, na inaondosha. Au yukhaffifuhu idha nazal, ama ile dua pia iwe ni yenye kukhafifisha zile tabu na zile shida, zile balaa pale zinapokuwa zinamshukia huyu mwanadamu. Waduau, dua pia silahul mu'min, ndiyo silaha ya huyu muumini ambaye anafaa kila mara awe anayo, atakuwa ni mwenye kutembea nayo. Wale wenzetu wanakuwa na silaha zao, wanajifunga nazo au wanazificha kwenye mifuko yao, mabunduki, mabomu. Lakini silaha kubwa ya muumini ni dua. Kwa hiyo famata kana silahu taman la afata fihi, pale silaha itakapokuwa imetimia, kwa hiyo huyu mwanadamu si rahisi kwamba yeye kupatwa na yale matatizo, atatumia silaha kama ile ili kuweza kujikinga kutokamana na matatizo kama yale. Kwa hiyo ikhwani, ndugu zangu, dua ni jambo ambalo ni kubwa sana, ambalo linatakikana huyu mu'min awe atadumu nalo. Kwa hiyo sababu ya kwanza kama tulivyotaja kwamba kukubaliwa hizi dua za waumini, au masharti ya kwanza kukubaliwa hawa waumini dua zao, mwanzo wao watatekeleza kwa ajili ya Allah tabaraka wa taala, wala wasiingize namna yoyote ya ushirikina. Jambo la pili ni kwamba ni huyu mwanadamu awe atakuwa ni mwenye Kutubia kwa Allah tabaraka wa taala kwa kuomba hizi dua, na awe atafanya kile chakula ambacho anakula kiwe ni chakula kisafi, chakula kizuri ambacho hakina ndani yake aina yoyote ya uharamu, na kuamrisha mambo mema na kukataza mambo maovu. Haya ni mambo ambayo yanasababisha kwamba hii dua ya muumini iwe ni dua ambayo itakuwa ni yenye kukubalika au kukubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Atibu mataimakum, yafanyeni vizuri au fanyeni vizuri vyakula vyenu. Chakula mnachokula nyinyi kiwe ni chakula cha halali, kisiwe ni chakula katika miongoni mwa vyakula vya haramu. Wamuru bil ma'rufi, na muamrishe mambo mema. Wanhu anil munkar, na mkataze mambo maovu. Tustajab da'watukum, itakuwa ni yenye kubalika zile dua zenu. Kwa dalili ya hilo, hadithi iliyopokelewa na Hudhaifa ibn al-Yaman radhiyallahu anhu anin nabii sallallahu alayhi wasallam qala, hadithi iliyopokelewa na Hudhaifa ibn al-Yaman kutoka kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema, walladhi nafsi biyadihi, na apa kwa nafsi ya yule ambaye imo katika mikononi mwake, la ta'murunna bil ma'rufi, wallahi wallahi nyinyi mtakuwa ni wenye kuamrisha mema, wala tanhaunna 'anil munkar, na wallahi wallahi nyinyi mtakuwa ni wenye kukataza yale maovu. Au la yushikanna Allahu an yab'ath alaykum iqaban minhu, au mliache hilo nyinyi, Allah tabaraka wa taala awateremshie nyinyi iqaban minhu, adhabu kutoka kwake. Thumma tad'unahu, kisha nyinyi muwe ni wenye kumwomba Allah tabaraka wa taala, fala yustajabu lakum, ikawa nyinyi hamjibiwi zile dua mnazokuwa mnazoziomba. Wewe kuamrisha mambo mema na kukataza maovu ni sababu ya hawa wanaadamu, hawa viumbe hapa duniani kwamba wao wakubaliwe dua zao na Allah tabaraka wa taala. Fahal amarna bil ma'ruf, swali ni kwamba je, tumeamrisha mema? Je, tumeamrishana mema? Wa hal nahaina anil munkar, je, tumekataza na kukatazana maovu? Ikiwa tumelifanya hili, basi tutarajie matarajio ya Allah tabaraka wa taala kwa dua zetu tunazoziomba kwamba Allah tabaraka wa taala ni mwenye kuzijibu na kuzikubali. Lakini ikiwa sisi tunapouona munkar na tunapoona maovu tukawa sisi tunanyamazia, hatuwezi kuambizana, hatuwezi kukatazana maovu, hatuwezi kuambizana mema, basi ni vigumu sana kwamba zile dua pia Allah tabaraka wa taala tunazoziomba zinakuwa hazikubali. Fi sahihi Muslim, katika sahihi Muslim, anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kwamba Bwana Mtume rehma na amani zimshikie, qal, amesema fi rajul, kuhusu bwana mmoja, yamuddu yadaihi ila samaa yaqul, bwana ambaye alikuwa amenyanyua mikono yake kuelekeza mbinguni, yaqul, hali ya kuwa anasema ya Rab, ya Rab, anamuomba Mola wake, ewe Mola wangu, ewe Mola wangu. Wa mat'amuhu haramun wa mashrabuhu haramun, lakini chakula chake alichokuwa amekuwa amekula ni chakula cha haramu, vinywaji anavyokunywa vyote ni vinywaji vya haramu. Wa malbasuhu haramun, na mavazi aliyokuwa amevaa pia ni mavazi ya haramu. Wa ghudhiya bil haram, akawa yeye pia amekuwa anakula chakula Cha haramu. Fa anna yustajabu lahu, basi vipi mtu kama huyu atajibiwa ile dua yake? Ayuha dai, ewe mwenye kumwomba Allah tabaraka wa taala, almutawajjihu lirabbihi biduai, ambaye unamwelekea Mola wako kwa dua, atib mat'amaka tujab da'watuk, hebu yafanye vizuri, fanya vizuri kile chakula chako, kile unachokula. Tujab da'watuk, utajibiwa ile dua yako. Was'al nafsak, iulize ile nafsi yako, min aina hasalta hadhihi almabaligh, wapi umepata hadhihi almabaligh allati ishtaraita biha at-ta'am wash-sharab wal-libas, hizi pesa ambazo uko nazo wewe umezipata, unazonunulia chakula, unazonunulia vinywaji, unazonunulia mavazi yako, wapi umezipata? Vipi umezichuma pesa kama hizi? Hal akhadhta rishwatan, je, umekuwa kwa sababu umezichukua kwa sababu ya kula rishwa? Wa adkhaltaha ala malik, ukaingiza katika mali zako, yani umechuma katika kila njia wewe, njia ya halali, njia ya haramu, zote umechanganya wewe ili uweze kupata chakula chako na upate kinywaji chako na mavazi yako. Au wewe tajarta bil haram, umefanya biashara ambayo ni biashara ya haramu. Wewe je, ta'mal fil bunuk arribawiya allati afta alulama bitahrim alamal biha, je, unafanya kazi katika mabenki ambayo yanakuwa ni yenye kujaza na kujaza riba? Je, unafanya kazi katika sehemu hizi ambao unajumuisha mali zako zote za halali na haramu unaziweka hapo, kisha baada ya hapo tutim nafsak, unailisha ile nafsi yako, wa auladaka, na watoto wako, na uhalali na uharamu huu ambao unachanganya. Ibadallah, waja wa Allah tabaraka wa taala, Rabbuna subhanahu idha harrama shay'an harrama thamanahu. Allah tabaraka wa taala anapokuwa anaharamisha jambo, kumbuka anakuwa anaharamisha ile thamani yake. Ndio unakuta Allah tabaraka wa taala anakuwa ni yenye kuwalaani wale ambao ni wenye kula riba, wenye kuandika, wenye kushuhudia, kisha akaweka ndani yake waad, akawaahidi wale ambao wanawadhulumu wenzao mali zao, ightisaban, kwa kuwavamia wao, ima akachukua ni shamba, ama akachukua kiwanja, ama akachukua hata shibri moja ya ardhi haram, ili aweze kujinufaisha ile nafsi yake. Allah tabaraka wa taala watu sampuli hii anakuwa anawapatia laana, anawalaani kabisa na kuwatoa katika rehema zake. Ndio Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, man dhalama qaida shibr, yoyote mwenye kudhulumu hata shibri moja min al-ardhi, katika ardhi, tuwiqahu min sab'i ardhina yawma al-qiyama, atakwenda kubebeshwa kesho yawma al-qiyama ardhi saba. Angalia Allah tabaraka wa taala, hawa ambao wanakuwa ni wenye kufanya biashara na kuzidisha na kupunguza katika vipimo. Wailun lilmutaffifin, ole wao, adhabu kali itawapata wale ambao ni wenye kupunguza vipimo. Alladhina idha iktalu ala nnasi yastawfun, wale ambao wanapokuwa wanawapimia watu Basi wao pia unakuta wanakuwa ni wenye kupunguza. Kwa hiyo hawa ni watu ambao watakuwa ni wenye kupata hasara, na zile mali wanazokuwa wanazichuma inakuwa ni mali ambazo ni za haramu, sio mali za halali ambayo itasababisha chakula wanachokula, kinywaji wanachokunywa, mavazi wanayovaa, ikiwa watakuwa ni wenye kuyachuma kwa njia ya sampuli hii, inakuwa wao wanajumuisha katika vitu ambavyo ni vya haramu. Kwa hiyo idha kana la yajuzu lilmuslim, itakapokuwa kwamba haifai kwa huyu Muislamu an yakula at-ta'ama, kwamba yeye kula kile chakula alladhi wasala ilayhi bimaksabi alharam, ambacho chakula amekifikia kutokamana na chumo la haramu. Fakadhalika la yajuzu an yat'ama alkhaba'ith, pia inakuwa huyu mwanadamu hafai kula vitu vichafu. Wa in ishtaraha bimalihi, na hata kama hivi vitu ni vichafu amevinunua kwa mali yake. Alladhi wasala bihi bituruqi shar'iyyati alhalal, labda pesa yake kaichuma kwa njia ya halali, mali aliyoichuma akaichuma kwa njia ya halali, lakini chakula, kinywaji au chochote kile anachokinunua na kuingiza katika tumbo lako au anachokunywa na kuingiza katika tumbo lake ikawa ni kichafu haramu. Kama vile watu wengine wanakuwa wanachuma halali, lakini utakuta wananunua kwa mfano khamr, wanakunywa pombe, au wanakwenda kununua sigara na kuvuta sigara. Hivi vyote vinaingia katika uchafu. Kwa hiyo Muislamu muumini anatakikana ajiepushe na vitu kama hivi ambavyo vitasababisha kwamba yeye hata ile dua yake anapokuwa anaomba iwe haitokubaliwa na Allah tabaraka wa taala. Ndugu Waislamu, katika miongoni mwa sababu ambazo zitamfanya huyu mwanadamu kwamba ile dua yake iwe ni yenye kukubalika mbele ya Allah tabaraka wa taala, ni kama tulivyotaja, ni hili chumo ambalo analikuwa na chumo na kuingiza katika matumbo yake, iwe ataingiza kitu ambacho ni cha halali. Allah tabaraka wa taala alipomuumba huyu mwanadamu, aujada lahu ma yughadhihi wa yuqawihi, alimwekea huyu mwanadamu vyakula ambavyo atakuwa ni mwenye kuvila, na ni vyakula ambavyo vitampatia nguvu vya halali, na viko vyakula vingine ambavyo vimewekwa ambavyo vinakuwa ni vya haramu. Lakini Allah tabaraka wa taala akamkataza huyu mwanadamu amma yadhuruhu, kwa vile ambavyo vitakuwa ni vyenye kumdhuru yeye, wayuraddihi, na vikamfanya yeye awe katika hali ya chini ya udhalilifu. Wayuhillu lahum at-tayyibat, Allah tabaraka wa taala siku zote anawahalalishia hawa wanadamu vitu vizuri. Wayuharrimu alaihim alkhaba'ith, na anaharamishia hawa wanadamu vitu vichafu. Walkhamru waddukhan min alkhaba'ith, pombe, sigara, hivi vyote ni katika uchafu. Ushahidi wa hilo ni Allah tabaraka wa taala aliposema, innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlam rijsun min amali shaitani fajtanibuhu la'allakum tuflihun, hakika ya pombe, kamari, hivi vyote ni katika uchafu wa shaitani, basi jiepusheni navyo, la'allakum tuflihun, huenda nyinyi mkapata ufaulu wa Allah tabaraka wa taala. Innama yuridu shaitanu an yuqia bainakum al-adawata wal-baghdhaa fil khamr, hakika huyu shaitani Kile anachotaka kwenu nyinyi ni kuingiza ule uadui na chuki baina yenu, fil khamri, katika pombe, wal maisir, na kamari, wayasuddakum an dhikri llahi wa anis salah, na awazuilie nyinyi kutokamana katika kumtaja Allah tabaraka wa taala na kuswali. Fahal antum muntahun, je, nyinyi mmekomeka navyo vitu kama hivi? Angalia Allah tabaraka wa taala vile alivyoweka mukarana baina al-khamr maa al-ansab wal-azlam allati hiya shirkun lillah, ambavyo hivi ni katika vitu ambavyo inakuwa ni ushirikina kwa Allah tabaraka wa taala. Inna dhalik, hakika hilo, yadullu ala idhami jarimatu sharibul khamr, inajulisha kwamba hili ni jarima kubwa kwa yoyote yule mwenye kunywa hili pombe. Na pia inakutosheleza wewe annaha min amali shaitan, kwamba hii ni katika matendo ya shaitani. Wa hal sayakunu min amali shaitan ma fihi saadatuka ayuha almuslim, je, kuna matendo yoyote ya shaitani ambayo atakuwa ni mwenye kuyafanya ukapata utulivu, ewe mwanadamu, ewe Muislamu? Kwa hiyo cha msingi, fajtanibuhu la'allakum tuflihun, basi jiepusheni, huenda nyinyi mkapata ufaulu wa Allah tabaraka wa taala. Kwa hiyo miongoni mwa sababu ya huyu mwanadamu kwamba ile dua anakuwa mwenye anaiomba iwe itakuwa ni kutakabaliwa mbele ya Allah tabaraka wa taala, ni awe yeye amejisafisha na awe ameingiza katika tumbo lake kitu ambacho au chakula ambacho na kinywaji ambacho kinakuwa ni kinywaji cha halali, awe atajiepusha na vitu vinginevyo ambavyo ni vya haramu. Nasalu Allah al-azim an yaj'alana min alladhina yastami'una al-qawla fayattabi'una ahsana. Tumuomba Allah tabaraka wa taala atuepushe na hizi makasib al-haram, na atuepushe Allah tabaraka wa taala na mambo ambayo yatatusababisha sisi kwamba zile dua zetu ziwe zisiwe ni zenye kukubaliwa. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Rabbana ighfir lana wa tub alayna innaka antat tawwabul ghafur. Rabbana awzi'na an nashkura ni'mataka allati an'amta alayna wa ala walidin. ووفقنا للعمل الصالح الذي يرضيك عنا وادخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. سبحانك اللهم بحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.